Hello, welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is Delak Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. I'm here because I'm just addressing something very serious. If you are watching me, let me know where you are watching me from. And I just want to tell each and every one of us, keep on praying for me. The fight is becoming stronger and stronger, but we are not giving up no matter what. So keep praying for me so that I can get enough strength. I'm also praying for myself. I'm not giving up on this. So if you are watching me, let me know where you are watching me from. Yeah, I want to tell people that maybe you are my new follower. Ulianza kunifuata kitambo. Whatever I'm doing right now, I'm just doing this because I'm a survivor of human trafficking. Whenever I come to share the story here, I wear the shoes of those people wenye wako kwa shida. I used to work in Saudi Arabia kama maid. I went through hell. Nikarudi nyumbani, nikasema because I have gone through a lot na sikuwahi pata mtu wa kunisaidia, wacha mimi nianze kusaidia wale watu wenye wako kwa shida. So I decided like wacha nisaidie watu, nikaanza kusaidia watu. This is the fourth year I've been doing this, but now I've realized that some people, maybe they are new, maybe wengine wanataka kufurahisha agents, but I'm not going to side with agents when they don't help their girls. Ikiwa mtu anateseka na agent amekataa kumsaidia, I'll have to chip in. That is where I come in. Ikiwa uko na tatizo, lazima hakikisha umeongea na agent wako kwanza before ufikie the lucky mom. So niko hapa kuongelelea kuna kitu inaitwa World Humanitarian Scam. World Humanitarian Scam ni mtu amekuja akatengeneza page anajiita, nataka kuhakikisha kuwa imeonekana, sijui vile nitaweza kuiweka, but I want to put it ili iweze kuonekana, iweze kusomeka. I think guys, munaona hii page, this is not my page. Hii page inaitwa Lucky Mum Debra Nyanchoka. Huyu mtu ako na 1.k followers, but kuna vile amechukua vitu za page zangu akapaste hapo. This is not my page. Hii sio page yangu. Na huyu mtu ukisoma page yake anasema ako Saudi Arabia. Mimi si yuko Saudi Arabia. So huyu mtu anakuja anachat watu wengi sana Facebook. Na mimi huwa naambia watu, mi I don't chat people on Facebook. Anakupatia link, anakuambia ni World Humanitarian, inasaidia watu wenye wako Gulf. Wewe kwa sababu umeona ni picha zangu ameweka, unaona kama huyo ni Lucky Mum. Unaanza kuchat na yeye. Personally sina time ya kuchat na watu Facebook. Huwa sinanga time kabisa, hata 1 minute ya kuchat. Mimi I don't chat with people on Facebook. So anakutumia link, anakuambia why do you want to join this? You want money for what? Watu wanasema school fees, watu wanaanza kupeana I'm a single mother. Anakuambia tuma pesa 5000 for registration, unatuma. Maureen Rasha anasema nilimuona kwa inbox yangu nikalenga. Unatuma 5000, anakuambia utatuma kidogo kidogo mpaka ufike 120,000. As we speak right now, kuna mtu amekoniwa 68,000 Kenyan money. With this person ambaye anatumia jina langu, na naambia watu mnisaidie ku report this page, but I'm going to work on it because I'm going to contact Facebook waweze kunisaidia.
It is becoming too much and it is getting out of hand. So the lady ambaye ana chat watu Facebook, WhatsApp yake ameweka picha zangu na watoto wangu. Ameweka profile picture ya watoto wangu na mimi. Hizi zenye ameweka hapa. So wewe ukienda kuona hizi picha unaona huyo ni Lucky Mum. Mimi mwenyewe profile yangu ya WhatsApp haina picha yoyote, iko blank. So mtu akishatuma 68,000 Kenyan money ndiye anajua namba yangu. So ukimtumia pesa anakutukana na kuambia wewe ni mjinga, tafuta Lucky Mum, hii ndio namba yake. So amesha kukoni, unakuja kwa inbox yangu kupumzika, unakuja kulia kwa inbox yangu. You know, mimi niko busy kivyangu, niko na kazi yangu ya kufanya. So unakuja unalia, Lucky Mum, si tumechat na wewe Facebook, umenieleza hivi, umenitumia link ya cash flow, sijui link ya nini. I don't deal with those things. Nimewaambia watu kila siku, mimi huwa sifanyangi hiyo biashara. Lakini watu hawasikii. So mkishakoniwa ndio unajua Lucky Mum ana exist. The moment mtu amekukon na umepata the right number ya Lucky Mum, ukikuja kwangu unakuja tu utalia zaidi, because mbona hukuongea ati unatuma pesa inakuletea Maureen Chebet. Hizo namba nimeziandika hapo na nitaziandika zaidi. Anakupea namba inakuletea Maureen Mogeni ama Maureen Chebet, ama anakupea paybill number inaleta Nelson Kipkirui Langat. So ukishakoniwa hizo pesa zote unakuja kwa inbox yangu kulia. I'm sounding a warning to my followers. Mimi mwenyewe hii page yangu I pay for it every month. Huwa nailipia hiyo tiki ya blue to protect my fans. So nyinyi mnaenda kwa mtu mwenyewe ameweka katiki hapa ka green ka uongo. I don't know why hii kitu, lazima nitafute mbinu yenye hii kitu itaweza kuonekana vizuri. Mkisikia iko verified anaweka katiki ka green hapa, we unachanganyikiwa unasema ah, huyo ni Lucky Mum, page yake iko na tick. Ameweka ka kitu ka green hapa. That is not me and this is not my page. Ndio maana nimewekelea watu hapo wajaribu kuripoti hiyo page. I'm also going to contact Facebook on the same. So ukiona mtu anakutumia link ati anasaidia watu wa Gulf na anakuongelesha vizuri, anakuambia si unaona mimi nasaidianga watu, sina mimi si chat na watu Facebook in the first place. I don't chat on Facebook. Facebook yangu huwa inajaa. Mtu nikisoma message ninakupea namba yangu 0727 846 930. Unakuja kwa inbox yangu tunaongea WhatsApp. Niko tu na namba moja. Ikiwa umeongea na mtu amekupea mpaka namba, amekuambia tuma pesa, inakuletea Maureen Chebet, inakuletea Kipkirui Langat. Hujaona jina yote Debra Nyanchoka, because mimi jina langu sijabadilisha, hata serikali inanijua kama Debra Nyanchoka. So ukituma pesa iende kwa mtu mwingine, you don't have guts to come to my inbox kunielezea ni nini imekufanyikia, because I've been sounding a warning kuwa ukitaka kufanya biashara na mimi, like uko na shida, unataka kununua mchele kwangu, unataka kununua sukari, unaniongelesha, ongea na mimi, hakikisha ni mimi, hata kama ni kutuma one bob, uone italeta Debra Nyanchoka, ndio uanze kufuatilia. Naomi anasema ni aje Mam Debra, poa sana, poa sana. So nimesema tu nianze na huyo Maureen Chebet. Namba zake nimeshazipeana hapa hivi, mmeziona. I think I need to pin them in one of the comments so that watu wakuwe careful. Next time nikiona mtu anakuja kwa inbox yangu ati oh like mom tumeongea na we, ati si tumechat na we miezi 2. I don't chat with people on Facebook. Aki sinanga nafasi ya kuchat na watu Facebook. Ninasomanga messages na ninakupea namba yangu, unakuja WhatsApp because WhatsApp is the center of communication. Huwa si chat na watu Facebook. Mtu asikuchatisha akakwambia ni Lucky Mum. So nataka kupeana hizi namba za Maureen Chebet. Maureen Chebet ndio pia nachukuanga audios zangu, anashare na watu. Ni mimi niambie story kama hizo. That is not me. Ukitaka kuongea na mimi nipigie simu ikiwa unajua sauti yangu. I want to pin hizi numbers za huyu Maureen kwa hii comment ya Maureen Nyarash. Huyo, these are the scammers wanatumia world, na ukiweza unaweka hiyo number, you can call them.
Tell them wataendelea kuibia watu using my photos. Wanatumia hiyo nini inaitwa, anakutumia nini, nasema ati ni UNICEF, inaitwa World Humanitarian. Anakuambia World Humanitarian ati inasaidia wasichana wa Gulf. Nani atakupea pesa ya bure? Nani atakupea pesa ya bure yenye hujafanyia kazi? Humanitarian scam. Scammers, Maureen Chebet. Hizo ni namba mkiona kwa M-Pesa jua huyo ni mwizi and she's using my photos everywhere. Maureen Chebet, Maureen Mogeni, Maureen Mogeni na Nelson Kipkirui Langat. Nelson Kipkirui Langat. Sasa huyo msichana anatumianga na 0799, hiyo ndio namba anasemanga ati ni ya Lucky Mum. 625. Hizi namba hata mkiziona WhatsApp ziko na picha zangu. 0799 625 826. Aya, pia anatumia namba ingine 0706 009 746. Huyo ni mwizi. Ukiona namba kama hizo zinakuja kwa inbox yako, jipange. Ama yenye naleta jina Maureen Chebet ni 0711 00 56 29. I want to pin them here. Yes. Mungu, Damaris anasema Mungu akubariki na kupenda tu mama. Asante Damaklin. So niko hapa ndio nimetaka kuambia watu hiyo story ya World Humanitarian Scammers. Maureen Chebet ndio anatumianga picha zangu akisema yeye ni Lucky Mum. Yeye ndiye amefungua hiyo page yenye inajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka ati Saudi Arabia. Mimi siko Saudi Arabia, hiyo sio page yangu. Yuko na 1.4K followers. I'm going to contact Facebook kabisa and I'm going to deal with her today. I'll make sure because ile page alikuwa amefungua mara ya kwanza, I contacted Facebook na wakatoa, na this time amejaribu. The moment na post kitu hivi anachukua link anaweka kwa page yake, na she has been scamming people. So hatujui kama ni mwanamke ama ni mwanaume, but ile information anapeana anajifanya yeye ni Lucky Mum, anakuja kwa inbox yako anakuambia bless God, sijui praise God, praise God, mimi ni mtu mzuri, mimi nawasaidia. Sikujangi kujigamba kwa inbox ya my fans, please. I don't chat with my fans on Facebook. The only thing inafanyanga ni kupeana namba peke yake 0727846930, unakuja kwa WhatsApp. I think nimeelezea hapo, watu wameelewa. Ukiona mtu anakutumia link, huyo sio mimi. Usikuje kuniambia like mom tumechat na wewe tangu jana, tangu juzi. Ninashughulikianga watu wengi, I can't chat with someone ni muda mrefu na kufuatilia for what reason? Kama uko na tatizo unaniambia tunamaliza. Sasa nitakuwa na chat na wewe kwa nini? And yet I have a lot to do surely. So watu wakuwe very careful. Nimekuja sasa hapa kwa, nilifanya jana video ya msichana mwenye alikuwa anapigwa, bosi wake haya goons wakakuja wakamchapa. Huyo msichana anaitwa Joan Gisore. Nikakuja nikapeana hiyo information. Kuna hiyo group ya hiyo agency, mumetengeneza WhatsApp group, mumeongea mambo mingi. Kuna mtu aliniongeza hapo, I have a number yenye nimeongezwa hapo na mjui niko hapo. Nimeona vile watu wako ungrateful. Trust me, I've learned a lot. Nimekuwa nikihurumia watu sana, ninaona tu mtu anaumia like ninaichukulia ni mimi. Ninaumia kwa roho because ninaona mwenzangu anateseka, I feel so sad. But you know what? Nimeshajua nyinyi watu sio watu wa kuhurumia tena. Trust me, siendi kuhurumia mtu yeyote. Mimi unajua ni mtu niko na biashara yangu, ninauza mchele na sukari. Naweza amua tu nikujange hapa niuzange mchele yangu na sukari. Nyinyi mnajuanga mimi nafanya biashara.
But sikujangi hapa kuongelelea biashara zangu. Hata watu wananihurumianga, wananiulizanga like, "Mom, kwani wewe au uongeangi mambo na biashara yako, mara ni watu wa Saudi, watu wa Saudi tu?" It is because I feel like it is good to help somebody mwenye ako kwa shida, because biashara yangu itajipa yenyewe pole pole tu. So ninaacha kazi zangu zenye nafanya zote, ninaanza kushughulikia people who are ungrateful. I'm sorry to speak that my tribe mates are the ones wenye wananitukana vibaya in that group, are the same people is nina, yani mi nashindwa, sijui wivu ni ya kazi gani. Mimi wale watu wote wenye nawasaidia mimi siwajui hata mmoja. I don't know them. I don't know hakuna mtu namjua hata mmoja naweza sema huyu ni maybe huyu ni kazini yangu, huyu ni relative wangu. I don't know anyone, hata mtu mmoja. I dedicate my time, most of my time ninashughulikia hizi cases, but I'm dealing with ungrateful people. Na lazima nitakuwa nawaelezea hivi watu wananielewa vizuri. Uliamua uka maybe you have been my fan kutoka nyumbani, ukaona ninakujanga naelezea watu this is what people are going through, watu wanapitia shida kama hii na hii. Maybe ukakuwa motivated, ukakuwa moved, ukasema like, ah, mimi naweza enda like mama naweza nisaidia nikikuwa na shida. Maybe kuna watu wenye wamesafiri kwa sababu they are my fans. Ukaenda kufanya kazi. Kumbuka uko peke yako, umeanza safari kutoka kwenyu, unaenda kutafuta green pastures. Umeenda in a foreign land, you are working, unalipwa mshahara, tena pesa mzuri. Umeshindwa kuchunga kazi yako. Kuna wenye wameshindwa kuchunga kazi, mtu anasema mimi Lucky Mum sitavumilia hii kelele, mimi nataka kurudi nyumbani. Lucky Mum nisaidie nirudi nyumbani. Huwa anakuambia wewe janda hapo tu afanya kazi. Watu wanapitia shida. We have our sister mwenye amerushwa pale. Yeah, tuko na msichana wetu ametupwa pale hospitali, mnasikia boss anataka kumfanyia unyama. We have to handle the case, tunang'ang'ana tumsaidie. Huyo msichana mwenyewe alishasema kwa hiyo nyumba kuna passport more than 20 passports ziko kwa hiyo nyumba. Have been following the case, ni hard cases. Ukijaribu kufuatilia cases kama hizo, kumbe kuna watu wengine wanafurahia, watu wengine wakiteseka. You go to an extent, you start reporting my videos, you start reporting my account. Imagine your fellow sister is suffering, but kitu unaweza fanya kubwa is to report the account, na we mwenyewe uko hiyo Gulf. So mimi nikasema hivi, si munataka like mama wasaidie, mi nimekuwa mbaya. Ikiwa mimi sijakutuma Gulf, I'm not giving up on helping people, lakini umeenda Gulf kama sijakutuma, sio mimi nimekutuma, umeenda kujitafutia, umepatwa na tatizo. Ukitaka msaada wangu is either unipatie familia yako ni watume kwa zile ofisi za Nairobi, waanze kushughulika kutoka huko, because I've realized people are ungrateful. Mimi yani nimesikia, nimeona vibaya sana. Imagine mtu anaona, watu wanaona mtu wao anateseka, lakini so long as sio wao wako kwa hiyo shida, they are very comfortable. It is better msichana mwenzao ateseke, lakini jina la agent lisimame, lisafishwe. Hao ni wale masycophants wa agents. Loving you from Oman. Kidogo nikatumike. May God strengthen you forever. Pamela. Amen. So watu wakakuja wakaripoti hiyo video ikatolewa, nika appeal kwa TikTok ikarudishwa. So utakuja kwa Lucky Mum unasema, oh Lucky Mum, mimi sina msaada wowote, sijui nini. Nitakwambia Lucky Mum, I've set a fee. Like you have to pay a certain fee. Like sio hata kuweka credit, you have to pay a certain fee yenye hata wewe mwenyewe unaenda kuimagine unasema hii sitaweza. Because why? Because you have shown me who you are. Nimefanya kazi for this is my fourth year, lakini watu wamekuja ni matusi tu mnaniletea matusi na kunisengenya kwa magroups, and then mnakuja hapa like mom, kuna yani mtu wako na kesi moja, ninapokea simu 10 at once. Like mom, mwenzetu amerepiwa, mwenzetu amerepiwa, tutafanya aje? Like mom, tukuongeze kwa group. Muko tu mkishapatwa na shida mnakimbia mnakuja kwangu. Ya, nimeamua najaribu kuwasaidia penye naweza.
Munakuja mnaanza kunitukana na nyinyi ndio mmeniletea kesi. The reason is that wasichana wengine wale wenye wanapelekwa na agency wanaume huwa wanawatumia kama bibi. So mnala, wanaume, agent anatumia wasichana 20, kila mtu anajua vile huyo agent anaonja. So wako na machungu like, guy, boyfriend wangu anaongewa vibaya, boyfriend wangu anaongewa vibaya. So mnakuja with all your emotions, you want another lady to suffer now that because your husband ameongelelewa vibaya. Let me tell you guys, you are not going to like me. You are not going to like me na, and I'm not going to entertain people wanakuja mkiwa na kesi watu 10, watu 20, watu wote wasinipigie simu, mnaungana kikundi, mnaambiana tu tutume huyu. Because nimerealize you are taking me for granted. Lydia anasema may God protect you wengi na usijali, mtu wenye matunda lazima upiwe mawe. That is it. Karinga anasema au wanaunga agency mkono ni wajinga sana. Watu wanapitia mateso sana huku Saudi, usife moyo. Mama kusaidia, Mungu akuzidishie. Amen. Watu wenye wanaunga agent mkono ni wenye wanalala na agent. Juu most of the agents wanatumia hao wasichana kabla hawajasafiri. So mtu akikuja pale ukimweka penye anafaa kukua, so wanasema tuende tumeripoti, imetolewa, imetolewa. Imagine muna report video itolewe, msichana bado uko kwa boss. Kuna watu wangapi tumeona wanakatiwa ticket na wanapokonywa hizo ticket baadaye zina canceliwa? Ni cases ngapi tumefanya mtu amekatiwa tiketi? Enos Mulati anasema wachana nao Lucky Mum or else wakulipe, hakuna cha bure, umefanya vya kutosha. Thank you my brother. Thank you Enos. Sijui kama utatuma request hapa uongee Enos, because sometimes huwa nilikuwa napatia Enos cases, anashughulika anasema hao watu they are ungrateful, Lucky Mum, you are trying your best. Kiwa utatuma request hapa Enos, naweza kukuongeza. Let me tell you guys, I'm going to set a fee. Na ninawaambia tu watu wa the Lucky Mum family because we have been together na at least nyinyi umemuona the way. Imagine mtu anateseka and then mtu anakuja anasema unataka kutrend. Why do you want to trend? Why do you want to trend na mtu mwingine anateseka surely? And then they forget that TikTok is not the only platform. Tuko na Facebook. I can decide to stay on Facebook for the whole day na nifanye biashara because mi biashara yangu inaendelea. I just want to put sense to some people wenye wanacheza. I'm just trying to add Enos here because tumefanya na yeye cases kadhaa na anasaidia sana pia yeye. But watu wengine tumeshawajua and they are not going to like it by the way. Is either you make peace with your agents, ongea na wao wawasaidie. Because najua kuna agents wanakatanga because wamekosana na mabrokers, unapata watu wanateseka. So you want to push me from what I've decided to do simply because mnataka kuogopwa. And there's no way naweza kuwa nafanya video alafu watu wanakuja kwa inbox yangu wananiambia Lucky Mum, toeni hiyo video, toa hiyo video kwa sababu hiyo mtu amesaidika. Kama amesaidika, nani alikwambia ni huwa kazi yangu ni kufanya video na kutoa kwa sababu mtu amesaidika? Eliza anasema mti mwema upiwa mawe, usikufe moyo mama. Hakuna no giving up, no giving up, but I'm going to set conditions that people are not going to accept. Like mom, what? Unaniongelesha, I listen to your case properly. Watu wamezoea mahali wanadanganywa. Ukidanganywa like huyu mtu amefungua fake page ya Lucky Mum, mtu anakuambia ati ninakupea 100,000 uende kuanzia biashara nyumbani ukifika. Nani atakupea 100,000? Wewe mwenyewe 100,000 hujaipata because unaweza ifanya for 5 months ndio upate 100,000 and then you don't value your life. Right now I have 8 cases pending. I've said I'm not doing any case today. Sifanyi kesi chochote, hakuna kesi ninafanya. Like nimechoka akili na sitaki stress. I just want to rest because some people are ungrateful. Some people are happy when they see their fellow sister suffering.
Now that jua uteseki, uko sawa. That is what we say every day. Ikiwa wewe uteseki, ombea wale wenye wanateseka. Pray for them. Pray for them. Najua kuna watu wenye walipelekwa Gulf, hukupelekwa na agent, ujue agent wako, ulisafiri na marafiki zako. Kuna watu wenye mko na wao kwa group, make sure wamekupatia details za agency. Watu wasikuwe ati ni kugossip tu mshene mshene, hadi unasahau kuomba namba ya agent wako, hutaki kujua agent wako anaitwa aje jina, so long as ulifika kwa hiyo country, sasa uko sawa, uko salama, kwa sababu ile time yenye utakuwa kwa shida ndio utakumbuka kuwa unafaa kukuwa na namba ya agent. Usingoje shida ndio ukuwe na namba ya agent. Jana hiyo kesi ambayo nilifanya, yule msichana alisema mimi hao watu wali delete everything on my phone but hawaku delete kwa wall penye niliandika. Hata kama uta identify a small place on a wall, write the numbers there because siku moja mkikosana na bosi wako atakuja achukue bagi yako yote, abebe na nguo zako, akwambia utaiona siku utarudi, upate hiyo bagi yako ndio ilikuwa na contract, ndio ilikuwa na kila kitu na una numbers. So it is better ukiweka mahali uambiwe hii ni room yako, hapa ndio utakuwa unalala, ama hata kama ni kwa choo pale penye unaenda, andika hizo details kwa wall, andika tu hata kama ni kwa kitanda, itakusaidia. Ama andika kakaratasi kenye utakuwa unatembea nako, utaweza kusaidika. Saa hizi maisha imekuwa ngumu. Saa hizi agents ndio wanalipa ticket. Msichana akifika Saudi Arabia ndio wanalipwa. So ukisikia saa hizi agents wameanza kuitisha like hutaki kumaliza contract yako ijaisha, maybe umekuwa kwa shida na kuambia ulipe, anasikia ile pain kwa sababu alilipa ndiye akaenda kulipwa. Kuna wenye saa zingine unapata bado hawajalipwa na walikusafirisha, so umepatwa na shida, unasikia tu agent anakuomba double mpaka hata triple. It is because saa hizi vitu zimebadilika, sio kama saa zile sisi tulikuwa tunapelekwa, boss analipa unaenda. Saa hizi ni tofauti. Kama umeamua unaenda Gulf kufanya kazi, enda ufanye kazi. Ikiwa roho yako kidogo inakataa, follow your heart what it tells you. Mimi naweza like mama, mimi sioni nikienda. Fuata roho yako inasema nini. Usijilazimishe kuenda Gulf kama unaona afya yako sio nzuri. Ukifika pale uanze tena hospitali, unataka kurudi nyumbani, like ulitaka kupanda ndege tu. Ukienda Gulf umeamua utaenda kukaa kwa muda mrefu, na si hata muda mrefu sana, 2 years. You set your mind, naenda kufanya kazi for 2 years. Ukifika pale kuna uwezekano utapigiwa kelele. Siwezi sema ni kawaida, kuna watu wengine sio kawaida kwao, but expect kuwa usikuwe na expectations zenye ziko juu, like nitaenda kusema hivi nitasikizwa. Sio vile unafikiria. Ulikuwa unaambiwa maybe utaenda pale kazi yako maybe ni kucheza na watoto. Sometimes unaweza fika pale na wale watoto wakukatae. Kama wamekukataa, sio hautalazimishwa kucheza na wao. Kwa hivyo akili yako utasema, so mimi nilikuja hapa kucheza na watoto na wamenikataa, kwa hivyo mimi nataka tu kulipwa, sifanyi kazi ingine. Utafanya kila kazi kwa hiyo nyumba. Ni shida zinavukisha watu wanaenda kutafuta kwa nchi zingine, but ukiwa na positive attitude utakuwa unaona mambo mengine ni kawaida, lakini ukiwa na negative attitude na kuambia maisha itakukalia ngumu.
Ikiwa wewe ni mtu wa kuchoka haraka, baki nyumbani. Ikiwa unataka kutoka kwa bosi wako juu unapigiwa kelele, don't reach out to me. Hata mimi napigiwangwa kelele penye niko. Kelele isikuleta kwa Lucky Mum. Ati ninapigiwa kelele isikuleta kwa Lucky Mum. Ninajinunulia wifi, usikuje kwangu. Nilinunua wifi miaka 2, hakuna kitu ilifanyika. Ninajinunulia shopping, usikuje kwangu. I'm going to deal with genuine cases only. Kitu yenye mtu unasikiza, unasikia kweli inaeleweka. Usikuja ati uko na njaa kwangu. Uko pale kwa bosi wako, wewe ndio unafaa kumwambia uko na njaa juu yeye ndio unamfanyia kazi. So ukikuja kuniambia uko na njaa, mimi siwezi kupea food. Chakula ni bosi wako, vile utamuonyesha. Ukimuonyesha mimi niko na nguvu, naweza kufanya kazi bila kukula, shida yako. Kuna vitu zingine ziko beyond us yenye hatuwezi fanya. Ikiwa uko pale ati boss anakupatia ati sijui like mama nimekula kupusi moja na strong tea tena mpaka jioni. Ukimwonyesha uko na hiyo nguvu ya kufanya kazi na strong kikombe moja na hiyo kupusi moja mpaka jioni, itakuwa shida ni kwako. Jiongelelee, mwambie mimi sitawezana, hii chakula ni kidogo. Unaona? Usikuje hiyo isikuleta kwa inbox yangu. If you have a genuine reason, utakuja kwa inbox yangu nitakusikiza. But if you have imaginary reason, don't come to my inbox. Na nimeona I'm not going to treat people according to their tribes or what. Me, I'm tribeless. I'll just treat people the way they reach out to me. Kinaonyesha vile wewe ni mkali, nitakukalia mkali. Mimi si mumesema sina kazi ya kufanya. Ile group yote niko pale, zile manamba zote I've been copying them down. Because when ukikuja kwangu like unataka msaada, lazima nitaitisha namba yako. I will do cross checking. Nikindiki cross check na nipate kuna mahali ulikuwa umenitukana kwa group, sikudanganya. I'm not revenging but I will not, sitaweza kuingilia kesi chako hata kidogo. Siwezi ingilia kesi ya mtu mwenye alikuwa anasema tu ninataka views, nataka kutrend, mimi ni mbaya. I'm not here to please the whole world. This is me. Sijakuja kufurahisha mtu. Hakuna mtu ninafurahisha kwa hii dunia. So long as ni save ule mtu mwenye alikuwa anahitaji msaada wangu. I put a positive smile on somebody's face. That is what I want to do. But wewe ukiniangalia unaona sijakufurahisha, just know it is you sijafurahisha, but I'm wonderfully made. God ananipenda and there's a reason why he has given me this job I'm doing. This is a call that I will not stop because people are saying, but I'm going to set conditions. Don't call me beyond, ikienda sana utanitafuta saa 1 jioni. Ofisi kwanza zinafungwangwa saa 10. Usinitafute usiku, usinitafute usiku, unaniamsha kutoka kwa usingizi saa 7, like mom, sijui nini imefanyika. Don't call me ikipita saa 1, wachana na mimi. Ikiwa ulikuwa na tatizo hujanipata kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni, usinitafute. I'm setting conditions. My health also comes first. Usinitafute saa 2 ya usiku, saa 3 mpaka hizo, mpaka hiyo ni masaa yangu pia ya kupumzika. I'm setting conditions yenye watu hawaendi kupenda because mumenizoea. Mumenizoea na kazi yenu ni kunitukana. Si watusi. I decided to do this because of my fellow sisters. But usinitafute kama ukiona saa 1 imegonga jioni. Hakuna ofisi inafanyanga kazi saa 1. Ukiona saa 1 asubuhi, utanitafuta kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Usinipigie simu hata saa 3 ya usiku, hata saa 2, because you have shown me your true colors. Mimi sio agent na sipeleki watu Gulf. Hiyo masaa ya usiku saa 8, saa 9, mtu anakuamsha kutoka kwa usingizi anasema like mom, mbona unakataa kunisaidia? Aki I wish ingekuwa ati ni watu wanasikiza vile watu wanalia. Unasikiza usiku mtu anasema like mom, sasa unalala na mimi naumia. Like as if nilikupeleka. I'm ready to help you but not midnight, sio usiku.
We must create boundaries now. Ikiwa unataka msaada wangu, kuja mapema kutoka saa 1 mpaka saa 1 jioni, 7 a.m. 7 up to 7 p.m. From there I also have my own things I need to do. Usikuje kwa inbox yangu na kulialia. Mimi ni binadamu, ukiniambia like mom, nimekuja kwa inbox yako kwa sababu niko mgonjwa, nahitaji unisaidie, nitakusikiza. Mimi ni binadamu. Usikuje kwa inbox yangu na machozi, "Hey like mom, sijui nini sijui nini." I will not listen to you, nitakata simu because of my mental health. Pia na mimi nataka nikuwe na peace of mind. Usikuje kwa inbox yangu na machozi, usikuje kwa inbox yangu kulialia. Kuja unielezee kama uko sober. Petronila anasema barikiwa like mom, wachana nao. Divas anasema God is righteous, Judy, whatever you do has a reward. Don't be threatened by mere human beings. We people should be very much wise. True. But I'm just telling people, like, I'm setting conditions. You come to me, I'm going to set a fee. If you can't manage, you just go because I didn't send you there. Nimegundua like watu wako ungrateful. That is the reason why mnaona ninakasirika. The only reason ninakasirika is because I helped someone mwenye alikuwa na shida na watu wakaanza kunitukana. That is why mnaona ninakasirika hivi. Imagine msichana hajakula 3 days. Hajakula 3 days. Agent alipigiwa, yeye akadhani hiyo kesi iliisha. Msichana ananililia, ananiambia like mom, tafadhali nisaidie tu, nisaidie tu. Ninatafuta agent for the next 10 minutes. So by the time watu walianza kupush, ule msichana alienda akapelekewa chakula. Ndio huyo, unajua Waarabu vile wanakuanga, wakamchukua video, wakatumia agent like amepewa chakula na amepewa kifunguo, alikuwa amefungiwa, wakampea kifunguo ya room. So by the time walitumia agent, I was there, mimi nilikuwa busy na kazi yangu. Agent akanitumia vile nilikuwa hapa kwa show, akasema wamebook ticket. So mimi sikuenda ku update, nilikuja ku update baadaye wakati nilikuwa nimefika kwa nyumba. So naona tu watu wanasema, oh, juu agent alishare na nyinyi hizo vitu mkadhani mimi hakushare na mimi. My problem is that I didn't update it on time. So mnakuja mnaanza kunitukana, mnaenda mnaripoti akaunti yangu, mnakuja kwa videos zangu mna spam like, and then mnaenda kwa group. Sasa imagine, the funny thing is that mimi kwanza napenda watu, kuna watu wananipenda by the way. Mimi niliongezwa kwa hiyo group, niliongezwa kwa hiyo group na nikaona vile watu wanaongea. Trust me, hata ungekuwa wewe ni like mama, hata utatamani kusaidia mtu hata mmoja. But the reason I will not stop it is because this is a call. Mtu anawacha kazi yake the whole day ati unafuatilia mtu mwenye umujui, yani like umechukua tu mzigo ya mtu umujui. Is that not a call? Sio ni kitu ati ninaamka tu bwana naanza kufuatilia. You guys, nyinyi ndio mnanitafuta. Sikuji kuuliza mtu ati wewe uko na shida gani kuja. Kama watu wenye wanajiita like mom wanaingia kwa inbox za watu wakiuliza. The way those ladies were talking about me, but nilijua there's a reason behind it yenye already nimeshataja. Na mimi nikuambie, ukiona agent wako ni mzuri, we wacha kukalia mzuri, mupikie supu akunywe, nunulia yeye kanyama, nunulia yeye kasoda. Usikuje na energy mingi kwa inbox yangu juu mimi Mungu amenibariki njia ingine. Mimi nitakutukana utajisahau. Unaona? Nitakutukana utajisahau because the way I'm reasoning is not the same way you are reasoning. Wewe kitu yako ni kuona tu agent alikufikisha pale. So because sio wewe unateseka, hiyo haikuhusu. The difference between me and whoever is complaining is that ule mwenye anateseka sio yeye. So kwa hivyo yeye anaweza ongea vibaya kwa sababu the lady mwenye anaserve ako powerless. Kwa hivyo agent yeye anaweza mtafutia kazi tena country nyingine. So that is why unaona watu wanaenda kwa side ya agents. But mimi hakuna mtu atani intimidate, nobody is going to invade my space. Hata nikisema tu ninataka kufanya hii, Nitafanya hiyo so long as ni space yangu. Mimi sikuji kutafuta mtu kwa space yake. Ukikuja kwa space yangu uanze kunitroll, sitanyamaza, itaenda draw. Unaona? Mama Kevi anasema Mungu ako na wewe Lucky Mom. Amen. Helen anasema we love you mama. I love you too guys. Jane Machara anasema hi dear, any job connection? Mimi sio agent. I'm sorry, mimi sio. Achani niwaambie watu. Mimi kuna stories zingine sijawahi ambia watu hapa. But wacha leo niwaambie. Hii kazi ninafanya ni kazi yenye inaweka maisha yangu hatarini. Hata mkiniona hivi, hii kazi ninafanya inaweka maisha yangu hatarini. Kesho niko na kesi nafaa kuattend kotini kwa sababu agent anasema I'm defaming her kwa vitu zenye unaona mtu anateseka hadi na macho. But hiyo pia hainitishi. Okay? So there is this lady ni Mkisii. Sasa wacha I'm telling the world, watu waelewe mbona saa zingine huwa ninakaa mimi simojai kuja mnione hapa nikikuja kusema rafiki yangu ni fulani ni fulani ni fulani. Diva anasema where was the problem now for those in you in human walikuwa wanafurahia akipita hayo, mimi waombee sana hapa, God never sleeps. Yeah. So like mom, kuna watu wanatumia picha zako na jina lako huku nje. Ah, Yukabet inakaa umeingia saa hii au ndio nimeongelelea, hata namba zao nimeziweka hapo. Huyo anajiita Maureen Chebet, Maureen Mogeni, Kiplagat. Ah, unaona. So sasa nataka kuwaambia sasa, mimi kuna wakati nilikuwa nimefanya video ya msichana mwingine Mkenya alikuwa amekufia Lebanon. Wakati nilikuwa nimefanya hiyo video, ni vile tu watu vile hao masycophants wa agents wanakujanga tu inbox. Kumbe msichana mmoja Mkisii, ni Mkisii, mimi ni Mkisii ni sawa, but I'm not tribalic. Akakuja huyo ni msichana mwenye namuonanga tu, mara ana comment comment, mara anaambianga watu tunafanya kazi na Lucky Mom. Agent akamlipa pesa, akalipa, sijui alilipwa pesa ngapi, anifikishe penye walikuwa anaenda kunishutia. Msinionanga ati nimenyamaza nyamaza hivi, but I want to talk this and I know that goat ataenda kupata hii maneno. So mimi nikafanya video nikapost kawaida tu vile nimepost hivi. Sasa huyo demo akakuja kwa inbox yangu. Unajua mimi sijui hao mafans wangu. Sasa huyo demo akakuja kwa inbox yangu. Kuna huyu demo anaitwa Tahini Nyaboke, ni kama anashikiana na hao watu, alitumia bibi hii namba. Huyo amekufa akiitisha hela sana, mara na anamwambia kama hutaki, kuna wako wengi nahitaji job. We, hao ni wakora. Mimi namba yangu ni moja tu, imeisha na 30. So nataka kuwapea tu story. Sasa mimi nikapost video kama kawaida vile huwa napost hizi videos. Akakuja kwa inbox yangu, huo dem akakuja kwa inbox yangu akaniambia, Lucky Mom, hebu pull down hiyo video. Like yesterday nilipata mashosho wengi wanakuja kwa inbox yangu wakiniambia ni pull down video. Nikamwambia siwezi pull down video juu huyu mama vile amekufa ameacha watoto orphans because bwana yake pia alikufa. So siwezi toa video. Lazima tusaidie watoto wapate justice, at least wapate mwili ya mama yao, wakuje waone mwili ya mama yao. Unajua mimi nikikaa chini nikitengeneza video hakuna vile nitatoa. So akaniambia okay, lakini like mom, si unajua hii video itaharibia watu wengi kazi. Huyo msichana I think namwambia tu apate hii video a watch. Nikamwambia inaharibia watu wagani kazi? What is yani we ni kazi unaona uoni watoto wamebaki yatima. Akaenda after 2 days akanipigia simu akaniambia, ai like mom, aki ni vizuri sana ulipost. By the way, I'm going to stand with you.
Unajua mimi sijui, simjui, hatujawahi onana na yeye, but nimemuona ameniandikia tu message akaniambia, "Hey, Lucky Mom, tutashirikiana na wewe kusaidia hawa mwili irudi nyumbani." Nikamwambia, "Guy, na saizi unaongea vile tu watu wengi tunasaidiana, hata vile nimesema huyu Enos tunasaidiana na yeye kesi akiwa pale Katari, anaweza piga simu direct hata kama ni Katari, hata kama ni Saudi." So nikaona huyu dem guy, huyu dem si mzuri. Sasa akaanza kuongea na mimi, unajua hiyo mwili imepatikana, hiyo mwili inakaa huyo mama alikuwa amepigwa. Akaanza kunitumia tu picha za maiti ya ule mama. Nikasema guy, huyo maybe ako connected, anajuana kumbe na hao watu, like yani huyo ni mtu mzuri, I can rely on her. So little did I know that alikuwa connected na ule agent mwenye alipeleka yule msichana Lebanon. So akaniambia unajua like mom what, nimeambia tumeongea na watu wa embassy, tumeandika jina lako kama the next of kin, wewe ndio utaenda kutusaidia kupokea mwili. Nikasema it's okay, but mimi nikifanyianga watu kesi huwa siendangi huko. Mumeona tu kila siku mimi siendangi pale. Nilitaka kufanya hivyo but nikaona ni kitu itaniletea shida. Akaniambia sasa Lucky Mom, juu sasa tumesha kuandika hatuwezi panguza jina lako. Ni wewe tu sasa tumeweka details zako. Ah, nikamwambia mimi kusema ukweli mimi roho yangu imekataa, siwezi enda airport kupokea mwili. Siku ya kuleta mwili ikafika. Unajua tunaendelea kuongea na yeye kila mambo inaendelea, mambo inaendelea. Pia sasa tumeanza kuzoeana like vile nimezoeana na mafans wangu hapa. Kuna watu tunaongeanga na wao kwa simu kwa muda mrefu. Nikamwambia mimi siwezi enda kwa airport. Kusema ukweli, mimi siwezi enda kwa airport. Kitu nitafanya, nitakupea namba ya huyo mtoto mwenye mama yake amekufa, at least akusaidie, yani umuelekeze. Kumbuka huyu agent alienda akashikana na some family members na huyu msichana mwenye ananiwekea kama mtego nifike airport. So wanafanya kazi na some family members na huyu msichana mwenye mama yake amekufa anafanya kazi na mimi na some relatives wanafanya kazi na mimi nikiwa update. So ikafika hiyo siku ya kwenda kuchukua mwili, mimi nikampea namba ya ule msichana nikamwambia huyo ndio utamuelekeza. Huyo msichana akaenda na mama wa kanisa kuenda huko Nairobi. Walikutana na huyo msichana wakamuuliza Lucky Mama ako wapi? Akamwambia mimi Lucky Mama mimi simjui, ninamuonanga tu kwa mtandao na yeye tu alitusaidia kupost hii story ya mamangu. Akamuuliza Lucky Mama ndiye alikuja na watu wa Citizen kwenyu, because hiyo story ilikuwa covered mpaka Citizen. Huyo msichana akamwambia mimi sikumuona, hajawahi kuja kwetu. Akamwambia mbona unadanganya? Akamwambia leta simu. Akachukua simu, akadelete namba yangu na akaniblock. Sijui akaniblock akanidelete. Like hiyo namba yangu huyo msichana angeweza kuiona tena. Akamwambia nikupate ukiongea na Lucky Mom. Sasa ule msichana mwenye alienda kuchukua mwili ya mama yake Nairobi akafikiria mimi ndio nimemset aende kukuwa kidnapped. Huyo msichana akawapeleka kwao kwake penye alikuwa anaishi, akawapatia namba ya Lebanon, akawaambia hii namba ya Lebanon hao ndio wanashughulikia mwili, mwili itakuja kesho, so mtapiga mjue follow up inaenda aje. So akawapia hiyo namba ya Lebanon, wao wakakuwa na hiyo namba, na yeye akaenda kujifanya ati anaenda kwa bafu, ati anaongea kwa simu. Akaenda akaongea kwa simu akasema Lucky Mama hajakuja but I make sure kesho atakuwa, lakini the moment mnamuona hivi mnamshoot. Mimi unajua sijui ni nini naendelea. Sasa wale wakasikia tu ati Lucky Mama hajakuja but kesho atakuwa. Ukimuona hivi ni kumshoot. Like walidhani nimefuatana na wale watu niko Nairobi. Juu msana alikuwa ananiambia unajua juu wewe ndio umefanya hii story kuja upate views mingi huko, ukifika airport utapata views mingi, like watu wengine wako hapa wanafikiria ninatafuta views. So that was her Mentality. Alikuwa anafikiria tu ninaenda kutafuta views kwa airport. So sasa wanasema ati Lucky Mum hajakuja, ati ukimwona umshoot. Ule msichana wakaanza kutetemeka sasa. Na huyu mtu wa kanisa walienda na yeye, mama mwingine wa kanisa. Sasa vile